Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Songa mbele mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Songa mbele mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi. Songa mbele mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Majaribu yasikutenge na Muumba wako, simama imara nawe utashinda. Neno lasema Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wetu uonekanao tele wakati wa mateso. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa, tunaye Baba Mungu wa Yakobo ndiye ngome yetu. Songa mbele.
Songa mbele mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi. Songa mbele mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Wewe usife moyo, usifadhaike kwa jaribu lako. Oh, oh.
Wewe ni kuhani, kuhani wa Bwana. Wewe ni mwana, mwana wa Mungu. Wewe ni kuhani, kuhani wa Bwana. Wewe ni mwana, mwana wa Mungu.
Usiogope ngurumo za vita, simama imara, vipige vita vya imani, nawe utashinda. Bwana akiwa upande wako, ni nani atakuwa juu yako? Oh, ewe Baba,
Bwana wa majeshi yu pamoja nawe, Mungu mwenye nguvu yu Pamoja nawe, Bwana wa majeshi yu pamoja nawe, Mungu mwenye nguvu yu pamoja nawe.
Songa mbele.
Songa mbele, mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso. Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Songa mbele baba, mtetezi wako
Songa mbele, mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma.
Kuna sara baba,
Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso.
songa mbele mama, utashinda.
Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Songa mbele baba, mtetezi wako kuna sara baba,
Songa mbele, mtetezi anaona, usirudi nyuma nyuma. Kuna laana, mikosi, magonjwa, vilio na mateso.
kaza mwendo mama, utashinda, utashinda.
Jipe moyo, jitie nguvu, wewe ni mshindi.
Wetu anatu, oh Yesu wetu anatupenda, Yesu wetu anatu, oh Yesu wetu anatupenda, Yesu wetu anatu, oh Yesu wetu we, yo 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 Yesu wetu anatupenda, Yesu wetu we, yo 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 Yesu wetu anatupenda. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ni mwenye upendo kwetu Baba. Mungu ulimpenda mwanadamu tangia kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, kwa sababu Biblia inasema nilikujua kabla misingi ya ulimwengu haijakuwapo. Ndiyo inaonesha kwamba umetupenda na unatujali usiku na mchana, uko unatupigania Baba. Ninakushukuru kwa kila mkono wako juu ya kila mtoto wako anayekuwa mahali hapa. Ninakushukuru kwa kila umoja anayekwenda kusikia neno hii kupitia hata kwenye YouTube, Facebook, huku na huku. Mungu, ninakushukuru kwa kila mtoto wako anayekuwa na ile kiu ya kusikiliza neno lako Baba. Jina lako libarikiwe Papa, kwa jioni ya leo kunipa nafasi hii kusimama mbele ya watoto wako uliowafia msalabani Kristo, wale waliotesekea Baba. Shukrani Papa, kusimama hivi mbele ya watoto wako kwangu inakuwa ni miujiza, kwangu inakuwa ni feti, kwangu inakuwa ni furaha, kwangu inakuwa ni amani, kwangu inakuwa ni ushindi Yesu, kwa yote unaonitendea usiku na mchana, kwa yote unaotendea ndugu zangu usiku na mchana, kwa yote unaotendea watoto wako usiku na mchana. Jina lako libarikiwe Papa. Oyo akokani na yo aza te Nkolo. Oza Nkolo oyo osalaka bikamwa mpe bato ya mokili bakamwe Papa. Yesu na ngai, yaka osala, yaka omimonisa, yaka olobela biso Papa. Merci Yahweh, merci Yesu, merci Papa, kwa sababu wewe ni baba yetu. Acha Roho wako Mtakatifu aje kutawala kwa kila umoja wetu. Roho wako Mtakatifu aniongoze Papa, nisiongeze wala nisipunguze. Yaliyo yako ndio ifanyike Papa. Ijapokuwa mimi nasimama hapa, lakini anayesema ionekane wewe Baba katika kila umoja wetu. Acha chakula ya jioni ya leo iwe yenye baraka na amani katika mioyo yetu kupitia damu yako Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninafurahi kukuwa mbele yenu jioni ya leo.
Nasepeli kozala liboso na bino na pokwa lelo.
Ninambariki Mungu kwa sababu yeye ni mwema.
Napamboli Nzambe mpo aza malamu.
Mungu iko anatupigania usiku na mchana,
Nzambe azobundela biso butu na moi.
kwa sababu kuko wengine wanalala wanajua wataamka, lakini waamke.
Bamosusu bazolala bakanisi ke bakolamuka, me
Kuko watu wanaweza amka hapo wanakutanisha mgini mzima ulienda,
bato bakoki kolala me na ntongo balamuki mboka mobimba esi ekei.
lakini sisi tukingai tunalindwa na Bwana.
Biso Nzambe azobatela biso.
Ndio kitu cha kumshukuru sana.
Nde eloko ya kokumisa Nzambe.
Tutaenda kusoma neno letu la leo.
Tokende kotanga liloba na biso ya lelo.
Tunaanzia na Kutoka.
Tobandeli na Exode.
Tutaanza na Kutoka. Tutaenda Kutoka sura 3. Tutaenda Kutoka sura 3, tunaanzia 1 mpaka kufikia 12. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Exode 3 1 12.
Basi
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu, hao wana wa Israeli, katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
haleluya. Hapa
Awa
Biblia inasema juu ya watoto wa Mungu,
Bible ezoloba mpona bana na Nzambe,
mateso ya watoto wa Mungu,
manyokoli ya bana na Nzambe,
kuitwa.
kobengama.
Kichwa changu cha neno kinasema kuitwa mtoto wa Mungu si jambo rahisi.
Motu ya liloba eza kobengama mwana na Nzambe eza pete te.
Kuitwa mtoto wa Mungu si jambo rahisi.
Kobengana mwana na Nzambe eza eloko ya
Mtu mwingine anaweza sikia kusema Mungu amemuita, maanake kila kitu kitaenda kizuri tu.
moto akoki koloba ke Nzambe abengi ye, akokanisa ke nyonso ekozala malamu
Hapana, watoto wa Mungu.
te.
Tunapoitwa na Bwana
Soki tozobengama na Nzambe,
na sisi tumeitika, adui yetu hawezi lala.
biso mpe tondima, monguna na biso akoki kolala.
Adui yetu hawezi lala hata saa moja.
Monguna na biso akoki kolala te.
Adui yetu atasimama.
Monguna na biso akotelema.
Kama Mungu anatuitaka anaonaka shaba.
Soki Nzambe abengaka biso, amonaka posa na biso.
Hawezi kuita mtu tu bure.
Akoki kobenga motu na pamba.
Mungu akumtokea Musa tu amuite tu bure.
Nzambe abimela Moize te na pamba.
Kama Mungu alimuita Musa aliona kuna kazi.
Soki Nzambe abenga Mose mpo amonaki aza na mosala na ye.
Na kama Mungu amekuita na wewe ameona kuna kazi.
Soki Nzambe abengi yo, amoni yo akoki kosalela yo mpo osala mosala na ye.
Njoo kwa sababu tuko mahali hapa. Mungu yuko anaona pale nje kuna watu wanahitaji msaada.
Nzambe azomona wana libanda ke bato mingi baza na posa ya lisungi.
Ndio maana Mungu alimtokea Musa,
Nde yango Nzambe abimela Mose.
anamuelezea, naona mateso watoto wangu.
Amoni ke ayebisi ye ke namoni pasi ya bana na ngai.
Sijue kama uko mahali hapa unapoikaa unakuwa unajiwaza unaikaaka juu ya nini?
Nayebi te soki oza awa ozofanda omikanisaka oza awa na mokili mpo ya nini.
Unaikaa hapa tu kukuja kuangalia wala kusikia tu maushuhuda, baada unaenda wala unakuwaka juu sikie hitaji za watoto wa Mungu zifanzie kazi. Sijui kenye unawazaka maishani mwako.
Ubie okanisaka oyaka awa mpona koyoka kaka batatoli ya baninga, nayebi te soki okanisaka nini.
Mungu hawezi muita mwanadamu tu bure, hapana.
Nzambe akoki kobenga mutu na pamba kaka.
Anamuita kwa sababu kuna kusudi la Mungu katikati yake.
Abengaka ye mpona volonté na Nzambe eza na kati ya mutu wana.
Kama sio kuhubiri,
Soki eza koteya te,
unaweza imba hata na watu wakaokoka.
okoki koyemba mpe bato babongoli mitema,
Unaweza imba na mapepo ikakimbia.
okoki koyemba bademo bakimi.
Tulikuwa na kaka umoja kwetu Sange, alikuwa anaitwa Fari, alikuwa kipofu.
Tozalaki na ndeko moko na kuna na Afrike, na Congo, azalaki moto amonaka te.
Ijapokuwa shetani anapoteza kwa watoto wa Mungu,
Malgré Satana abungisaka bana.
lakini yule kaka alianzaka vizuri.
Ndeko wana banda malamu,
Alianzaka vizuri.
abanda malamu.
Lakini kwa leo sijui kwenye iko kama iko aje, kwa mahabari niko napata.
Na lelo nayebi te soki akenda wapi.
Alikuwa akiimba,
Soki aza koyemba,
watu wanapiga magoti kutubu.
bato babeti mabolongo bazotubela.
Alikuwa akielezewa vijana tulikuwa tukiimba nao kanisani,
Ntango azoyebisa bilenge
wampeleke mumanjele ya kaungo ile ya mapori ile ya watu wanashuka na vitu. Kwetu kulikuwa watu wanatoka milimani wanakuwa na machakula muhiyo manjia.
epa na biso ezalaki nzela oyo bato bazobima na bavillage bazoya na biloko.
Sasa akisimama pale anabakia anaimba tu, kuimba tu,
Soki akotelema wana na nzela wana azoyemba kaka,
watu wanaokoka.
bato bazobongola motema.
Unasikia? Hii kazi ya Mungu, kama Mungu anakuita anashaba.
Oyo mosala na Nzambe oyo, soki Nzambe abengi yo, aza na plan merveilleux.
Samuel anapenda tu kuwa anafagiaka tu kanisa isikwake uchafu.
Ntango mosusu azolinga obanda kokomba ka eglize oyo ezalaka na salite te.
Saa moja Mungu anaweza penda tu kuwa naikala na watoto tu ile kuwaonesha upendo mkanisa.
Ntango mosusu kofanda ata na bana, kolakisa bango bolingo. Ntango mosusu
Kuwaonesha watoto kuchapa ta kitu kenye kitaweza leta furaha ndani mwao, wasipigane, wazazi wasikilize neno la Mungu.
kolakisa bana badese nini okoki kosunga bango mpo badéranger baboti te na eglise.
Kila mtu katika kanisa ana kazi, ana wito yenye Mungu alimuitia, sio bure kukua mahali hapa.
Mutu na moto aza na soki ozokota na eglise, donc oza na plan Nzambe eza na kati na yo.
Kumbe kitu kizuri ilikuwa ni kumuuliza Mungu, nifanye nini?
Ya malamu eza kotuna Nzambe nasala nini?
Juu Musa alimjua Farao.
Po Mose ayebaki Farao.
Wawezi pigana vita na mtu usiyemjua.
Okoki kobunda na bitumba te na moto oyebi ye te.
Mbele ya kupigana vita inapaswa ujue mtu mmoja utapigana naye.
Liboso ya kobunda bitumba oyeba nani ozobunda,
Ana nguvu ya namna gani?
aza na makasi ya ndenge nini, nde koyeba ndenge nini okobunda.
Njoo utajua jinsi ya kupigana naye. Njoo kwa sababu Musa aliishi katika nyumba ya Farao
Nde yango Mose azalaki kobika na kati ya,
na alijua Farao ni nani.
ayebaki Farao aza nani.
Na ndio maana alimuuliza Mungu, kweli mimi mbele ya Farao?
Nde atunaki Nzambe, solo ngai liboso ya Farao?
Ila Mungu alimuelezea ndiyo.
Nzambe ayebisaki ye solo.
Haleluya, watoto wa Mungu. Mimi nina ushuhuda wa mzazi wangu, mamangu.
Nga naza na litatoli ya mama na ngai.
Hii tunaongelea kuitwa na Mungu.
Tozoloba kobengama na Nzambe.
Kuitwa na Mungu katika kazi yake.
Kobengama na Nzambe na mosala na ye.
Mamangu alipookoka,
Ntango mama na ngai abongola motema,
ilikuwa siku moja usiku kwa naomba.
mokolo moko na butu azobondela,
Akaomba, si manake mama mpaka saa 6 usiku mama alale.
ti 0 heure azolala te.
Tukasikia tu anasema mimi natoka, mfunge mlango.
Alobi nabimi, bokanga porte.
Mama yetu akatoka, baba anajua Kavimvira pale kusoko, juu ya soko, kutoka pale paka Kiromoni kwenda na ubiri usiku.
Atamboli nzela molai kobima na butu wana.
Paka akafika Kudwanye.
Ti akomaka na douane.
Na Kudwanye busiku saa 6 ya busiku, tena mwanamke tena katikati ya wasoda, ni nguvu sana wa ndugu yangu.
Na butu wana yo mwasi na nzela wana ekokoma ti na douane eza pasi.
Kwanza alimuuliza Mungu atanipiga masasi.
Ayebisaki Nzambe bakobeta nga masasi.
Mungu akamuuliza watakupiga, wende natafuta kuko mtu mwenye natafuta kuokoa leo asikufe.
Ah, Nzambe ayebisi ye eza na mutu moko nalingi na sauve ye po akufa te.
Kumbe walikuwa komplisi na bamwizi wenye batenda kuiba ku magaze moya.
Nzoka nde bazalaki complice na moto bakokende kofongola magasin ya bato.
Mama alifika pale akawahubiri wenye Mungu alitaka, akamaliza akatoka.
Ah, mama akomaki wana atei bango, ye abimi na ye.
Njoo turi ya kwanza mama yangu kuhubiri.
Nde ezalaki mokolo ya liboso.
Njoo turi ya kwanza mama yangu kutumwa na Mungu usiku.
Nde yango ezalaki ya liboso na Nzambe.
Ni mchana ya ubiri yaka.
Ata na moi azalaki koteya te.
Lakini ile siku Mungu alimtoa.
Me mokolo wana Nzambe abimisa ye.
Akatoka kule Kudwanye akapanda paka kukilalo akavimvira.
Ah, abimaka kuna na douane ti aleki na po mosika.
Akaenda kutanisha kikundi ya wanaume.
Ake kokuta groupe ya mibali.
Akawaeleza hivi,
Ayebisi bango,
mko mnatafuta enda kuiba.
bolingi bokende koyiba?
Mungu ananituma kuwaelezea rudieni nyumbani na mumtafute Yesu.
Nzambe ayebisi nga bozonga na ndako boluka Yesu.
Mwache kwenda kuiba, hiyo fasi watawaua.
Bokende te esika wana bakoboma bino.
Hiyo fasi hao watu walishajua kama mko mnatafuta kwa kuiba.
Bato wana basi bayebi ndenge bokokende koyiba kuna.
Watawaua, wana mabunduki watawaua.
Bakoboma bino, baza na ba arme.
Yesu anawapenda.
Yesu alingi bino.
Anataka mutubu mumutumikie sasa Mungu.
Alingi botubela bosalela ye.
Alishawatumia masauti mara mingi amsikie.
Azotindela bino mingongo bozoyoka.
Na hii ni sauti ya mwisho yenye Mungu anawatumia.
Oyo nde mongongo ya suka Nzambe
Musipotubu ni kifo kwenu leo.
soki botubeli te eza liwa na
Bamwabi kwa sasa tukapiga toka kama mama kama kanatokea wapi?
Ah, bamosusu bazoloba tobeta mama oyo abimi wapi?
Wengine wanasema utapiga mtu mwenye atujui hata. Eske anajua vya kwetu? Eske mnamjua huyu mama? Wengine wanasema sasa hatumjui.
Bamosusu bazoloba eske okobeta ye moto oyebi te, eske ayebaki?
Pakaanza bishara, wengine wanasema hapana bandugu, mimi napanda gari narudia kwangu.
Mosusu alobi ngai namati motuka ngai nazongi na ngai.
Tunapasha tukue tunasikia saa moya.
Ebongi tobanda koyoka ngai nabangi na ngai.
Mimi naogopa. Mama akamwelezea mama, tunashukuru mama.
Bamosusu balobi sa merci.
Pengine sasa mnaogopa tu bure, mwe mko wapumbafu.
Bino bobangi pamba.
Mamangu akarudia.
Mama na ngai azongi.
Busubuhi tulilamuka ni mamaiti iko Kavimvira ya wezi.
Na tongo. Ah, na tongo tolamukaki bibembe ya miyibi.
Na wenzao wakaokoka.
Baninga na bango babongoli mitema.
Amen. Kutumwa na Mungu.
Kotindama na Nzambe.
Hapana ile ya kujituma peke yako.
Ya komitinda yo moko te.
Ya kutumwa na Mungu.
Kotindama na Nzambe.
Ndio maana Musa alimuuliza Mungu, nitafanya nini?
Nde yango Mose atunaki na kosala nini?
Mungu hakumwacha Musa peke yake.
Nzambe atiki Mose ye moko.
Paka alimutilia hadi kusema hii nafasi mtarudiaka kuya kupaabudu.
Ayebisaki mokolo oyo tokozonga tokoya kogumbamela.
Unawazia sasa Musa alienda kwa Farao, ndugu yangu. Si unasomaka Biblia?
Eyokanisi ke ndenge Mose azonga epai ya Farao, otangaka Bible ti.
Alimwelezea tu Farao, Farao, Mungu anasema batu yangu watoke. Farao aliitika?
Ah, eske akendaki kaka koyebisaka Farao Nzambe alobi bana na ye bongi babima, eske andimaki kaka?
Hapana, ilikuwa ni vita kubwa.
Ezalaki bitumba.
Ilikuwa vita kubwa.
Ezalaki bitumba.
Pasipo kumuuliza Mungu,
Sako tuna Nzambe,
pasipo kunyenyekea kwa Mungu,
sako komikitisa,
hawangetoka.
mbele babimaka te.
Sama njo wangeangamia sana.
Nde elingaki bazinda mpenza.
Lakini kwa sababu Musa alijua nani aliyekutana naye,
Po Mose ayebaki nani akutanaki na ye,
nani aliyemtuma, Na ndio kila wakati alikuwa anaangukia kwenye magoti kuuliza yule aliyemtuma.
Nani nde atindaki ye? Nde yango nyonso abanda kobondela oyo atindela.
Na utakuta Mungu alikuwa anawaelezea kila kitu kenye Mungu atafanya.
Mpe Nzambe azalaki koyebisa ye nyonso oyo akosala.
Kama tu ukisoma Kutoka mpaka gisi walienda, kila kitu wakufanya peke yao pamoja na Bwana.
Bazalaki kosala eloko moko te na bango te. Ezalaki Nzambe, orientation ya Nzambe.
Siwe katika wito wako uliitika tu, afu uko unaenda tu peke yako, sijui.
Sikoyo nayebi te soki yo kobengama na yo, oyo ondimaki kaka, eske bazotinda yo?
Unasema ah, sinishaokoka.
Nga nasi nabongola mitema.
Yameisha.
Esili na yango.
Sinishabatiziwa.
Nga nasi nabatisami.
Sinishakuwa Mkristo.
Nasi nakomi mokristo.
Unaingia tu kanisani, unatoka.
Okoti na eglise, obimi.
Haumuulize Mungu, Baba, umeniita nifanye nini?
Otuna Nzambe te. Obengaki ngai nasala nini?
Mungu amemweleza Petro,
Nzambe ayebisaki Petro.
Yesu Kristo. Yesu anatokea Petro,
Yesu abimeli ye Petro.
alimwelezea hivi, acha kuroa,
Ayebisaki ye tika kobimisa bambisi na mai.
kwa sababu nitakufanya kukua mvuaji wa watu.
Mpo na kosala yo mutu ya kobimisa bato na kati ya mai.
Amen. Petro alimfuata Kristo, aishajua kazi yake ni kitu gani. Amen.
Petro alandaki Yesu, asi ayebi mosala na ye eza nini.
Lakini na yeye alikuwa mtu mashaka mashaka,
Ye mpe azalaki moto ya badoute,
waboga boga, kama vile mimi na wewe.
azalaki kobanga. Lokola ngai na yo,
Kuna wakati tukiona mawimbi tunaanza ogopa.
ntango tozomona mabe, tozobanga.
Haleluya, watoto wa Mungu, tusiogope,
Tobanga te,
tumsikilize Bwana.
toyoka Nzambe.
Tukimsikiliza Mungu tutapata ushindi.
Soki toyoki Nzambe, tokozwa elonga.
Tukimsikiliza Mungu ndio tutaitiwa manabii wakubwa.
Soki toyoki Nzambe, nde tokobengama baprofete ya monene.
Hapana kama vile mtu yeye anajiita nabii mkubwa.
Mutu ye moko azomibenga ngai naza profete monene te.
Hapana, ni wanadamu ndio watashuhudia,
Eza bato nde bakotémoigner,
watu ndio watashuhudia.
bato nde bakotémoigner.
Si wewe ndio utasema mimi ni hivi, ni watu.
Eza yo te nde okoloba ke ngai naza boye mosali na Nzambe, ngai naza mosali na Nzambe.
Kama leo tuko tunawasoma wa Musa kusema ni manabii,
Lelo ndenge tozotanga ba Mose baza baprofete mpo batosaki Nzambe.
ni kwa sababu walimtii Mungu, na ndio tuko tunawapata katika Biblia.
Tozozwa bango na kati ya Bible.
Wakati walienda kinyume ya Mungu na wakaanza kujipiga kama manabii wa leo, Musa alikufa.
Ntango bakendeki libanda na ngombe, bango mpe bazomibeta tolo lokola bato ya lelo bakufa.
Ni mimi ndio natoa mai. Mnaona maji hii ni mimi na Haruni.
Mai oyo eza ngai na Aaron
Ndio manabii wa leo.
nde ba prophète ya lelo bazotia Yesu na nsima,
Wanamtia Yesu nyuma, wanaona wao ndio wako wanafanya kila kitu.
bamoni bango nde bazosala eloko nyonso.
Na japokuwa ni Yesu ametuelezea, mtakaponiamini mtaelezea milima iondoke na itaondoka. Haleluya.
Yesu nde alobaki ntango bokondima ngai bokoyebisa bangomba ebima mpe ekobima.
Tunaenda kusoma Kutoka 14, tunaanzia pa 5. Ninasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Totangi Exode 14.
Kuanzia 5 mpaka 11. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe migumu, iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Sikiliza mtoto wa Mungu, tunasimamia kwanza hapo kutano.
Yoka mwana Nzambe,
Adui yako anaweza ona ulishaokoka,
monguna na yo amoni osi obongoli motema,
anakia kusema ala,
aye komona te,
nilizubaa aye ayo, huyu mtu aliniponyoka, huyu mtu nilikuwa nakunywa naye pombe, huyu mtu mwenye nilihangaisha maisha yake,
namonaki te ndenge nini moto oyo nazalaki komela na ye masanga, Nazala kotungisa ye na vie na ye.
Huyu mtu mwenye nilikuwa namsukuma mubalaya alinitoka namna gani?
Nazala kotinda ye na kati ya kindumba. Sikoyo atiki nga
Ameniacha aye,
mpo ya nini?
na ni mtumwa wangu.
Aza esclave na nga.
Siwezi kubali,
Nakoki kondima te.
siwezi kubali.
Nakondima te.
Njoo kama Farao.
Nde
Kuna watu Mungu anaweza watia moyo mgumu wa kupiganishe tu
bato Nzambe akoki kotia bango mitema makasi mpo babundisa yo kaka.
ili wakukomalishe, ili waangamie mbele yako.
Mpo bango bazinda na liboso na yo.
Haleluya. Tunaendelea sita, nasema hivi: akaandaliwa gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akawatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yao yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, na wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na iko nguvu hii jina jamani, Piahilos, karibu Baal-Sefon. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakamlilia, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Nao wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Haleluya. Kama uko hapa mtoto wa Mungu,
Soki oza mwana na Nzambe,
mahali sehemu yoyote nao unamwabudu Mungu,
esika nyonso ozogumbamela Nzambe,
usikuwe na nungunika.
koyimayima te.
Usinungunike, kwa nini mzazi wangu alinileta kukanisa?
Mpo nini moboti na nga amemi nga na eglise?
Kwa nini rafiki yangu alinionyesha njia ya Yesu?
Mpo na nini moninga na nga alakisi nga nzela oyo ya Yesu?
Tangia mimi namfuata Yesu naona tu ni vita kubwa.
Depuis nandimela Yesu, namoni ka eza bitumba.
Lakini sasa nilikuwa kule kugiza, nilikuwa naona niko na raha.
Me ntango nazalaki kuna na molili, naza komona naza bien.
Watoto wa Israeli
Bana na Israele
mateso walikuwa wanayapata,
mpasi baza komona.
na Mungu yuko anawatoa katika utumwa, lakini kila wakati walikuwa wanakumbuka ni kule kuutumwa.
Nzambe aza kobimisa bango na esclavagisme. Baza kokanisa touti.
Kuko wengi wa Kristo wanaitwa wa Kristo,
Bamosusu bazobengama bakristo,
lakini akili yao yote kingaliki uko nyuma
mayele na bango etikali kuna na
kwenye walitoka.
esika babimi.
Akili iende sema tuangalie sasa mbele kabisa.
Ekoloba totala liboso.
Ni kwa sababu wengi wa ya Kristo wakajua kila kitu kwao kitakuwa shwari.
Bandimaki bayebaki nyonso ekozala malamu te.
Hapana, kuna vita kubwa.
Bitumba mpe ezali.
Kama Kristo alijaribiwa na shetani, je, unawazia sisi?
Soki Kristo anyokwamaki na Satana,
Je, unawazia sisi
sikoyo biso
tunapoitwa sasa wa Kristo?
soki tozobengama basali,
Kwani tunapoingia kwenye maji pale
soki tozokɔta na kati ya
tunabatiziwa,
tobatisami, Bitumba ebandi.
vita inaanza pale. Naonaka Wakristo wenye wanasema sasa mtu anabatizwa anafanya feti, mimi sioni yake maana.
Bakristo mosusu baloba soki moto abatisami asali fete, nga namonaka
Hata na mimi mama yangu alinifanyiaka feti sana nilibatiziwaka.
ata mama na nga asala fete ntango azwa libati, nde namoni bitumba ebandi.
Lakini naona njoo sasa vita inaanza. Amen, watoto wa Mungu. Yote ile ni shetani anatufungaka macho.
Awana Satana azokanga biso miso.
Kule njoo tulikuwa tunateswa sana,
Kuna tozala konyokwama,
lakini tunaona sasa kwa Yesu njoo tunateswa sana.
me tomoni sikoyo epai ya Yesu nde tozonyokwama.
Mimi naweza sema kwa Yesu nina amani.
Epai ya Yesu naza na kimia,
Mimi nasema kwa Yesu nina furaha.
epai ya Yesu naza na esengo.
Juu kwa sababu hakuna jambo inaweza tufikia siyaiona.
Likambo te ekoki kokomela nga soki namoni yango te.
Hata kwa ndoto nitaona.
Ata na ndoto nakomona,
Hata naweza ikala hivi nasikia sasa vile mtu yuko anasema.
ata nazofanda nakoyoka moto azoloba, nde esengo nalinga nalingi Yesu.
Njoo raha mimi nampendea Yesu wangu. Tujipe moyo.
Toyika mpiko,
Tujipe moyo.
toyika mpiko.
Mungu anaweza tia adui yako kukuwa na moyo mgumu.
Nzambe akoki kotia monguna na yo azala motema makasi mpo abundisa yo,
Waendelee kukupiganisha. Waendelee kukupiganisha.
bakoba kobundisa yo.
Akili ile kukupiganisha, sema njoo na kusaidia kukupatia nguvu ya wewe kumtafuta Mungu sana.
Ndenge bazobundisa yo nde ezopesa makasi ya koluka Nzambe,
Njoo na kusaidia kuingia mzindo wa maombi.
nde ezotika okota na mozindo ya Nkolo,
Njoo na kusaidia kukumbuka kila dhambi ulitendeka ukaitubu.
nde bazosunga ke oyo kanisa masumu osala otubela.
Usijiache tu sasa, mbona mimi napata mavita niache, njoo naenda.
Koloba ke kofanda ke nazwi bitumba na tika na tika na ngai.
Mbele watoto wa Israeli walilie Musa, walianza lilia kwanza Mungu.
Liboso bana na Israeli balelaki Mose, me babandela nano na Nzambe.
Bali mnungunikia Musa nyuma, lakini walianza lilia nani? Biblia inasema ni Mungu njoo walianza.
Baimamaki mpona Mose, me kasi babanda kolela Nzambe liboso.
Kumbe tumulilie Mungu, watoto wa Mungu.
Tolela Nzambe,
Tumulilie Mungu wetu.
tolela Nzambe, aza Nzambe ya mawa.
Yeye ni Mungu wa huruma. Ukikuwa na muda unaweza soma Biblia Zaburi 25:4-8.
Soki oza na ngonga okoki kotanga Psaume 25.
Juu itakusaidia. Manake tukaze tu mwendo.
Toyika mpiko,
Tunakaribia kufikia nchi yetu takatifu.
tolingi tokoma na nzela na mboka na biso,
Tunakaribia kufikia nchi Baba alituahidia.
tolingi tokoma na mboka oyo Nzambe atinda.
Tusiregee kwa vitu tunaokutana navyo mdunia. Hata ukisoma Kumbukumbu pia 8:2-8, muti itakuonesha tu umtii tu Mungu. Ukizidi kumtii Mungu utauona.
Soki ozotosa Nzambe okomona,
Kumtii Mungu utaona baraka yako.
soki ozotosa Nzambe okomona mapamboli na yo.
Katika kumtii Mungu utaona kila kitu, ndugu yangu.
Na kotosa Nzambe okomona nyonso.
Jipe moyo.
Yika mpiko,
Jipe moyo mtoto wa Mungu.
yika mpiko,
Ujipe moyo
yika mpiko.
kwa sababu Baba yu hai.
Nzambe azali.
Mungu wetu atuache.
Nzambe na biso atiki biso te.
Mungu wetu yu hai.
Nzambe na biso aza na bomoi,
Yeye hakumwacha mtu wake hata umoja.
akoki kotika te na ye.
Daudi anasema sijaona
Davidi alobi namoni te
anayemwamini Mungu
oyo andimeli likolo
mtoto wake kuomba hata mkate barabarani,
mwana na ye kosenga lipa na nzela,
kwa sababu alijua kwenye Mungu alimtoa.
mpo ayebi esika Nzambe abimisi.
Na wewe ukijua kwenye Mungu anakutoa,
Yo mpe soki oyebi esika Nzambe,
hata mawimbi ya namna gani na kukuchia,
ata mbonge ya ndenge nini okoningana te.
hauwezi tikisika. Kwanza yale mawimbi ndio ya kusaidia kumtafuta Mungu.
O wana kutu nde kosunga yo oluka,
Usikuwe tu mtu kukimbilia kimbilia watu.
ozala moto akokimela bato.
Mtafute Kristo.
Luka Nzambe, ye aza.
Yeye ni msaada wetu. Tunaenda kusoma neno la mwisho katika Mathayo 22, nasema hivi, katika Mathayo 14:22.
Matthieu 14:20.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chombo na kutangulia mbele yake kwenda ngambo. Wakati yeye alipokuwa Akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlima faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kimetaabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho, maana mkubwa sana, mwingi. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji, juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Haleluya! Mtoto wa Mungu,
Mwana na Nzambe,
Yesu anakutuma,
Yesu atindi yo,
nenda,
kende,
nenda.
kende.
Kweli unaweza itika ukaenda.
Solo okoki kokende.
Sasa unakutana na majaribu,
Sikoyo ntango okutani na komekama,
utafanya nini katika hiyo majaribu?
osala nini na komekama wana?
Utamkana Yesu?
Okokana, okoboya Yesu,
Utaanza sema sema mengi?
okoloba ebele
Hapana.
te.
Paza sauti yako kwa yule alikutuma
Yo benga oyo atindaki yo
na kutoa mashaka.
na kobimisa doute.
Juu Yesu aliwaelezea ni mimi.
Yesu ayebisaki bango eza ngai.
Lakini Petro alikuwa na mashaka kuamini.
Petro azalaki na doute ya
Na wewe saa moja unaweza kuwa pale hauamini mpaka leo.
ntango mosusu yo mpe okoki kozala wana ozondima te,
Uko naikaa hapa na uko na mashaka mashaka.
ozofanda oza na doute,
Unaokoka na uko na mashaka mashaka.
obongola motema me oza na
Au muamini huyu Yesu vizuri vizuri kabisa.
ondimela Yesu solo solo.
Aujue yeye ni kila kitu katika kila kitu.
Ye aza nyonso na kati ya nyonso.
Yeye anataka tu umwachie muda wake.
Ye alingaka otikela ye ka ngonga na ye.
Muda wake ukifika na kila kitu utakiona shwari.
Ntango na ye soki ekomi, nyonso komona yango malamu.
Haleluya. Tuache kuogopa.
Totika kobanga.
Unapokutana na mawimbi, unapokutana na shida, we ita tu Baba.
Soki ozokutana na pasi, benga Nkolo kaka.
Mwite tu Mungu.
Benga Nkolo.
Naye atakuwa pamoja na sisi.
Ye akozala elongo na yo, akosunga yo na nyonso, akosunga yo, ye akobundela yo.
Naye atakusaidia kwa kila jambo, atakusaidia. Yeye atakupigania. Ila anahitaji tu ubakie katika utakatifu wako.
Ye alingi ka otikaka na kopeto, komisangisa eloko te, koloba mabe te,
Usijichanganye na kitu chochote. Usikufuru. We muangalie tu Bwana, na atakutendea.
talela Nkolo, ye mpe akosalela yo.
Kama sio leo, sema ni kesho.
Soki eza lelo te, ekozala lobi.
Hata ukiona wenzako wako wanabarikiwa, ni muda wao.
Soki okomona moninga apambolami, eza ya ye.
Chunga wa kwako. Wewe ende tu pamoja na Mungu na kuzidi kumuuliza Baba mapenzi yake,
Yo kende ka na Nkolo, na kotuna mokano na ye eza nini,
njo utaona kila kenye kitaendeka vizuri.
okomona nyonso ekokende malamu.
Kwa Petro wote walikuwa na Yesu ile wakati hawakukuwa na kia kufanya.
Ba Pierre bazalaki na eloko ya kosala te,
Lakini sasa Yesu, kazi ya Yesu iliisha, njoo nao walipata sasa kufaa kazi. Tuache kila kitu kitakapoisha, tutaona Mungu atatutendea.
Ntango mosala ekolo asilisaki mosala ye bango nde babandaki.
Amen. Mungu atubariki kwa neno lake.
Nzambe apambola biso.
Tunaomba. Baba mtakatifu ishe mbinguni, ninalibariki jina lako kwa pumzi unanipatia, kwa kuongea neno lako. Mungu, najua neno hili ni la uzima kwa wale watakaolipokea, kama vile wewe utakavyosema nao. Hakuna hata neno lako moja Mungu linaweza fika bure. Neno lako linakuwa na shabaha kwa kila umoja wetu. Neno lako linakuwa na shabaha kwa watoto wako wanakuwa pale nje. Neno lako linakuwa na shabaha kwa kila atakayekutana nalo Mungu. Saa moja kuko umoja kwa nalialia, saa moja kuko umoja kwa naogaoga, saa moja kuko umoja anaona imani yake imefika mwisho, anaona hana tena msaada. Lakini wewe ni msaada mkubwa. Kama vile kumwacha Petro azame kwenye maji Kristo, na sisi hautatuacha tuzame Papa. Utakuwa pamoja nasi, utatushika kwenye mkono tukikuita. Lakini kama tukuite utatuacha, lakini tukikuita Bwana utakuwa nasi. Basi acha kila mtoto wako atakayelisikia neno hili Mungu akuite wewe, akuite wewe, akuite wewe, akuite wewe Kristo. Piganio letu Baba, sifani zako Mungu.
Duniani twapita, mwenyeji wetu mbinguni.
Acha lianguke kwenye udongo mzuri, likazae matunda kwa watoto wako kupitia damu yako Kristo mwamba wetu.
Safari yetu imepamba moto,
Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
aliyeianzisha Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutavumilia, japo kuna vikwazo, majaribu na mateso. Shetani anatutega apate kutuangusha, lakini Emanueli ni mshindi wa yote. Hivyo tunasema tutasonga mbele. Duniani twapita, mwenyeji wetu mbinguni. Safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutavumilia, japo kuna vikwazo, majaribu na mateso. Shetani anatutega apate kutuangusha, lakini Emanueli ni mshindi wa yote. Hivyo tunasema tutasonga mbele. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea Pamoja nami, gongo lake na fimbo yake Bwana vyanifariji. Hivyo ninasema nitasonga mbele. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Kadiri tujaribiwavyo tunakuwa kiroho. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinung'unike ujaribiwapo, jua imani yako iko kwenye kipimo. Mbona unalalamika uliyeachwa na mumeo? Mbona unanung'unika we uliyetengwa na wazazi? Hilo ni jaribu lako, ya kupasa ulishinde. Kumbuka safari yetu ilianzia msalabani. Kadiri tujaribiwavyo tunakuwa kiroho. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinung'unike ujaribiwapo, jua imani yako iko kwenye kipimo. Mbona unalalamika uliyeachwa na mumeo? Mbona unanung'unika we uliyetengwa na wazazi? Hilo ni jaribu lako,